Saputhi mfano wa matusi, imufi ni ngumu nyeusi, baba yao humo wawezi, kama ni gari naendeshwa na Benz, na wakimbiza fanya nyepesi, watoto wa mama kukaza wawezi, naandika meseji kama Tupaki, then inapita japo wataki, mimi ni mbishi kwa sichoki, nje imada bado sitoki, kiwazo nazidi na kasi, nagonga ngumu na sio nyepesi, kwenye kipaza na kaza na paza, mafanzo nasema naweza, wale wachawi wanaungama, hawaogopi kupita kusema, bora fedhea kuliko lawama, juu ya midundo napita na hema, hizi salamu wape wakushi na hasa niweze kuwishi, nacheza dili bila kugushi, na kaza niweze kupush, michano ni yangu hakuna kuko ama jiga hapa, inakuwaje? You alright?
Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa bana, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanana na msanii ambao yuko nje, Jay-Z.
Yeah. Yes.
Licha hivyo wewe ni msanii ambao umeamua kuimba tu muziki wako mwenyewe wa hip hop ambao sijui ndo ni role model wako amemfanya kuwa Jygga ama sijui ni vipi. Hebu tuambie ipi sababu ya wewe kufanya kwanza ukaimba?
Yeah, okay. Unajua kuimba au kurap hiyo ni inakuja ni talent ambayo ninayo, na ni talent, na talent huwa Mungu ndo anaweka. Kuna watu special yani huwa ambao wanapewa hizo talent, ikiwemo mimi pia ni mmoja wake katika hao watu special ambao wenye hiyo talent, wenye iko kipaji cha kurap, ushaona. Kwa hiyo hiyo imekuja kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yake, na ndio maana mimi imetokea leo hii watu wananifahamu kama Jygga_Lo na rap. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, tuliona umefanya ngoma na Beka Title.
Yeah.
Vipi ilikuwaje mapokeo yake?
Mapokeo yake yalikuwa ya kawaida kwa sababu kipindi ambacho nimetoa ex girlfriend featuring Jygga_Lo featuring Beka Title ilikuwa bado watu hawajamfahamu Jygga_Lo ni nani, ushaona. Lakini sasa hivi nimeona saa hizi ndio imeanza kupanda viewers, ndio imeanza kuwa na mapokeo mazuri sana tofauti na kipindi ambacho nimeitoa.
Okay, tumeona umeachia ngoma nyingine ambayo ni mpya kabisa.
Yeah. Yeah.
Vipi na yenyewe mapokeo yake?
Dar es Salaam mapokeo yake ni makubwa sana tofauti na pengine mimi nilivyokuwa nimefikiria, kwa sababu kama umefanikiwa kuona video yake, ni video fulani kubwa sana ambayo pengine madirekta wengi wa Bongo au Tanzania wanasafiri kwenda nchi za watu tofauti tofauti kwenda kutafuta vitu kama location. So mimi nimeamua kuionyesha Tanzania, kuionyesha Bongo kwenye wimbo wangu, kwamba na kuwafunza pia baadhi ya madirekta kwamba hapa hapa Bongo Tanzania kuna vitu vizuri tunaweza tukavitumia tukatangaza sehemu zetu pia. Yeah, kwa hiyo ni video moja kali sana, kwa hiyo ina mapokeo mazuri sana ambayo saizi naona imetrend sana video yangu. Hata ukimuuliza mtoto mdogo video ya Dar es Salaam atakwambia anaijua. Yeah, kwa hiyo mapokeo yake ni makubwa sana.
Okay, kipi kinafuata baada ya video hiyo na nyimbo hiyo?
Inafuata official track mzee, kwa sababu Dar es Salaam au hiyo video ya Dar es Salaam au ngoma yangu ya Dar es Salaam yenyewe imetoka kama mimi nilifanya kama cover ya Jay-Z Empire State of Mind. Kwa hiyo ya kwangu mimi nimeita Dar es Salaam ni kama cover au remix naweza kusema. Yeah, kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni official track. Soon nadhani watu nitawateremshia mzigo ili nizidi wazidi kuelewa zaidi vitu ninavyovifanya.
Okay, hivi unafikiri au unadhani kwamba kuwa ni role model wa Jygga, unafikiri ndio sababu ya wewe kuingia katika muziki moja kwa moja?
Hapana, sio sababu. Ukizungumzia mfano mimi kufanya mziki, nilianza kufanya mziki nikiwa shule ya msingi darasa la 5. Kwa hiyo hata simjui Jay-Z enzi hizo, ushaona. Nilikuwa na spirit za mziki na feeling za mziki nikiwa mdogo kabisa. Kwa hiyo hii imekuja tu sababu ndo Mungu ameshaumba tumefanana vitu kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa sababu ya mimi kuanza kufanya mziki. Mimi nilianza kufanya mziki before sijamjua Jay-Z.
Okay, marapa gani hapa Bongo ambao wewe unamkubali na unatamani kufanya naye ngoma?
Yeah. Bana, marapa wengi mzee.
Japo wawili au watatu ambao unawakubali.
Kuna JCB, yeah, hiyo kutoka Arusha. Kuna kina Nikki wa Pili, kuna Joe Makini, wapo wengi. Na Roma. Yeah.
Okay, hebu mpe neno la mwisho shabiki wako ambao anakusikiliza na anakusubiri.
Ngoma yako ambayo inakuja.
Okay. Cha kwanza ningependa kuambia kwamba video yangu ipo YouTube video Dar es Salaam. Ni video ambayo amefanya director Mimzi. Support kubwa ameionyesha. So ningependa waendelee kusupport mziki wetu ili tuweze kufika mbali. So shout out kwa Qboy Msafi. Ukiangalia kichupa unaona jinsi nilivyo shine, jinsi nilivyong'aa. So mwanangu Qboy amehusika sana kwenye kufanya mpaka leo hii watu wanione niko katika level nyingine. Kwa hiyo shout out sana kwa Qboy, shout out sana kwa director Mimzi kwa kufanya kitu kikubwa. Mungu ambariki. So mashabiki zangu wakae mkao wa kula, kwa sababu mapinduzi ambayo yanakuja mengine ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo wasapoti hii ifike katika sehemu ambayo inatakiwa ifike. So mapinduzi mengine yanayokuja ni makubwa sana. Kwa hiyo wakae attention, wakae tayari kwa kupokea mapokeo yangu mengine kabisa.
Okay, ingawaje unafanana sana na Jygga Jay-Z, unaweza kutupa ngoma yake yote ambayo yani wewe unaikubali yani ya Jygga, yani ile noma noma?
Yeah. Ngoma yangu ni ngoma yangu ya Jygga_Lo inaitwa Empire State of Mind. Ya Jay-Z inaitwa Empire State of Mind, ya kwangu inaitwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikipiga hiyo nadhani utakuwa umeona ya Jygga.